Ni siku kuu ya burudani Tanzania, ni siku kubwa ya wapenda soka, lakini ni siku ambayo wapenzi wa Simba na Yanga wanaenda kushuhudia mambo makubwa kwelikweli kuwahi kutokea. Leo kwa mara ya kwanza fainali ya Ngao ya Jamii ikichezwa katika dimba la Mkwakwani mkoani Tanga. Hapa ni katika tawi la Simba Mkuyuni Darajani jijini Mwanza, ambapo tunaenda kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Baadaye tutahamia kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans, wao wanazungumza nini kuelekea mchezo utakaopigwa majira ya saa 1 kamili usiku pale katika dimba la Mkwakwani Tanga. Angalia jinsi ambavyo watu wapo wanasubiri kuhakikisha wanaangalia ni nani ambaye anakuwa bingwa wa Ngao ya Jamii kwa mwaka 2023. Msimu uliopita Young Africans wakiwa mabingwa. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Musa.
Bana, leo Tanga kuche, mambo magumu kweli kweli Tanga. Uliona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ukaona Young Africans. Dabi ni saa 1 kamili usiku. Unaionaje dabi?
Dabi bana ni dakika 90, ila lakini asilimia 90 naipa Msimbazi Simba.
90 nukta ngapi?
Yaani naipa asilimia 90. Moja tu wale ndio watakaopata faida yao. Ni asilimia 90.
Kwa nini asilimia 90? Kwa nini unawaamini Simba kiasi hicho?
Kwa sababu jinsi ilivyojipanga. Kwanza kikosi na kiamini, uaminifu wao, yani kwetu sisi wameshatuaminisha. Kwa hiyo asilimia kubwa sana mimi naipa Simba.
Bwana, huyo anasema asilimia zote anaipa Simba. Kuna ndugu yangu hapa amevaa jezi na huyu atakuwa naye shabiki wa mnyama Simba. Geuka hivi bwana, we Simba. Umepiga na jezi kabisa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Daimu Yusufu. AAK Kramo.
Kramo. Afu mnafanana ujue.
Ndio mwenyewe hapo. Aya.
Anaweza kaa ndugu yako yule jamaa.
Yaani tumbo moja. Toka ntoke.
Aisee.
Aya.
Wapi huko mlizaliwa?
Halwa halwa halwa. Sio kwa alikotoka.
Basi tuzungumzie dabi bwana. Tuzungumzie dabi ya leo.
Naam shem. Kuhusu dabi ya leo?
Yeah.
Sisi tunatuonyesha kwenye mshono. Yaani leo tunaenda kupiga kwenye mshono.
Lakini yule sio nabi ujue. Wanasema yule ni kama
Aliyetoka na kipara, aliyepigwa na kipara, aliyekuwepo na kipara. Mwenye kipara anapigwa.
inasemekana kajifanyia sabu.
Nani? Yule kocha?
Nabi kajifanyia sabu, kamleta Gamondi.
Sasa sisi tukilileta lile pale lile jitu ile kucheza timu ya taifa ya Brazil nafikiri ni mchezo.
Msimu miwili miwili.
Nitajie kwanza yeye nani kocha gani hapa Tanzania amecheza timu ya taifa ya Brazil?
Robertinho kacheza?
Unauliza makofi jela tena? Fundi wa mpira yule. Yule master. Konki.
Kwa sijui bwana. Mbona hatari sana.
Kibu Denis yupo. Diarra leo kaomba sabu, kaumia mazoezini.
Ngoja kuulize swali. Misimu miwili Wamekuwa wakifanya tofauti kabisa.
Naam. Ndio.
Miaka miwili mfululizo wamewafunga bwana.
Ndio. Ndio.
Unaionaje leo?
Ni kweli walikuwa wanatufunga, walikuwa na kikosi bora, ila saizi hawana kikosi bora. Hawana quality ya wachezaji.
Mbona wachezaji ni wale wale bwana?
Wachezaji wale wale wapi? Alikuwepo pale yani Kibanga la mimi mtu alikuwa nilikuwa namuogopa yani Kibanga la Litombo alikuwepo pale. Yuko wapi sasa hivi? Fiston Kalala Mayele yuko wapi?
Kwa manake mambo
Tuisila Kisinda Master AK mzee wa mbio yuko wapi?
kondo watu walikuwa wakubali.
Bernard Morrison ndio ilikuwa Yanga ile. Sasa watu watia mtu mcheza wa piano, wewe mchezaji atoke Saudi hajacheza ligi ya Tanzania, uone kama hapo ni kauza baskeli kanunua pampu huyo.
Bwana, wewe ni shabiki wa Wekundu wa Simba. Nazunguka bado naingia hapa katikati. Kuna watu wengi sana ambao leo bana wanaenda kuniambia wao wana maoni gani. Mzee wangu sitaki hata nikuulize timu gani. Unaonekana kabisa unyama mwingi.
Yani hilo sio la kuuliza, unyama unyama.
Bana wanasema Robertinho kama vile hajapata timu yake hivi.
Timu ipo, sio kwamba hajapata, kwa sababu huu ni msimu wa pili akiwa Simba pale. Ina maana timu ipo, isipokuwa ameongeza tu ongezeko la wachezaji, lakini mimi najua kwa leo kikosi chochote kile atakachokipanga lazima Yanga aliwe.
Kwa maana yake hata kipango yule nani goalkeeper watatu huku mbele fresh.
Nakwambia hivi, lazima Yanga aliwe kwa sababu kipa anaboreshwa na beki, na beki ya Simba sasa hivi iko vizuri sana. Yaani beki ya Simba sasa hivi iko vizuri, yaani Yanga ajipange kwa sababu sioni striker wakisumbua ile beki ya Simba bana.
Ule ukuta wanasema ni electrical fence, kwa maana fence ya umeme.
Yaani ukigusa unapigwa shoti. Alafu ina utulivu. Hakuna beki aliyepatikana mwenye utulivu kama wewe.
Inonga hayupo ujue.
Hata kama yuko Inonga atacheza hata yoyote yule. Pale kuna Kennedy Juma.
Acha basi. Sisi tunaendelea, hatuna jambo dogo bana. Huku ni wana Simba tu nimeambiwa. Kwa kama Yanga uniambie mapema.
Ya, ni kweli. Hapana, siwezi kuwa Yanga.
Hujatupia jezi. Dalili za uoga hizi.
No, hapana. Sio dalili za uoga.
Dalili za uoga hizi.
Nyota njema huonekana asubuhi.
Mbona hujavaa jezi?
Pengine labda ni nature ya mtu alivyo. By the way, mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, sio mkazi wa Mwanza. Kwa hiyo nasafiri.
Kutoka Mwanza ukaona uje uangalie dabi kutoka Dar ukaona uje uangalie dabi Mwanza.
Hapana, nilienda Musoma. Kwa hiyo niko kwenye safari narudi Dar.
Kule ndio sasa unaingia Mara.
Ndo, ya umeingia. Sasa umeingia.
Okay.
Kwa hiyo kuwa tahadhari, kuwa makini.
Unaonaje dabi ya leo?
Dabi ni ngumu. Na siku zote unajua shabiki huwa hapendi kusikiliza kile asichotaka kusikiliza. Anapenda kusikiliza kile anachotaka kusikiliza. Dabi ya leo ni ngumu, yeyote anaweza akafa. Na kuna swali na Sio kwamba siamini Simba, isipokuwa sina imani sana na kocha.
Uamini Simba yenu wewe?
Ya.
Bwana, kwa watu wote wamemsifia Robertinho kacheza timu ya taifa, wewe muamini
Kila mtu ana muono wake na mtazamo wake. Na the way anavyopanga timu na formation yake. Kwa mfano Nabi ni nani huyu Robertinho ni muumini wa 4-3-3. Na ukiangalia mfumo wa 4-3-3 bado pale mbele hakujawa sawa. Hapa katikati kidogo safi, lakini mbele bado. Kwa nature ya wachezaji aliokuwa nao, asipokuwa makini kwa nature ya mashabiki wa Simba na Yanga, hatunaga uvumilivu.
Kwa mnaweza mkamtimua.
Yani miezi miwili mingi.
Kwa Robertinho hata Nyerere Day afiki.
Miezi miwili mingi. Asipokuwa makini miezi miwili, chukua kauli yangu hii iweke kumbukumbu. Ipo siku utakuja kuniuliza.
Morangosha.
Malangosha. Mara sana. Shwari.
Good.
Good good.
Oh, piga jezi kabisa na sitaki hata
Bana hapa mimi nasubiria muda wa kula nyama tu kwa sababu Simba hali majani.
Kwa maana yake nini? Sijaelewa. Kwa Yanga majani.
Yanga majani.
Kwa maana yake leo hamtoweza, kwa maana hiyo hamtoweza kuwafunga.
Sisi tunaweza kumzika, tunamzikia Tanga kule kule.
Wapi?
Tanga huko huko. Ndio atajuta kupelekwa Tanga.
Wana bahati sana katika dimba lile ndugu yangu. Hivi unawajua vizuri?
Ana bahati kwa timu zingine sio kwa Simba. Ana bahati kwa timu zingine sio kwa Simba.
Kucheza pale kabisa.
Basi kama hajawahi kucheza, basi siku ya Jumapili akumbuke hana bahati nayo.
Kwa ndo wale wazee wa Jumapili achomoki mtu.
Kwa sisi tumesikia wameenda kulogea Pangani, lakini sisi hatulogi, watatukuta pale pale getini tunasubiria tu.
Kwa maana yake unatukumbusha kwamba leo Yanga hatoki kwa sababu Jumapili.
Hachomoi babu pale, mtu achomoi. Kwanza wanasema Robertinho sio kocha. Haya, sisi tunakubali. Tunawaambia wachezaji wenyewe wajipange wenyewe waingie uwanjani. Kwamba nani anaweza sababu kikosi cha kwanza nani aanzie na sababu nani atokea aingie. Wenyewe tu.
Bana, hapa unaona kuna shabiki wa Yanga. Namruka kidogo kwa sababu najua wana shughuli yao. Baadaye hapa. Namruka kidogo. Ngoja maliza na wana Simba. Usijifanye.
Ndugu mtangazaji, kwanza habari za asubuhi.
Njema.
Kwema kabisa.
Good.
Uko fresh? Kama kawaida.
Bana, timu gani? Acha kuongea sana. Timu gani?
Unyama mwingi. Unyama mwingi.
Unyama ni mwingi, tuliona kwenye Simba Day. Siku ya Singida unyama haukuwa mwingi.
Ulikuwa mwingi.
Ulikuwa mwingi?
Ule ndio ulikuwa mfumo wa Simba. Ule ndio ulikuwa mfumo.
Unaona mkicheza kama mlivyocheza Singida kwa Yanga mnatoboa.
Hawa ni wateja wetu.
Yanga ndio wamefunga Simba mara nyingi.
Nakwambia hawa ni wateja wetu.
Wapi?
Si uwanja wa Mkapa. Tuliwapiga.
Kwani wao hawajawahi kuwafunga?
Yaani hayo ni matokeo ya hatua ya mwisho wakati tunamaliza ligi, wao walipataje?
Unajua idadi ya mechi walizocheza Simba na Yanga?
Acha kuwa na idadi. Ukisema hivyo, sisi ndio tunaongoza kuwafunga magoli mengi. Kuna 6, kuna 5.
Mabao mengi unazungumzia yapi? Yapi?
Kuna 6. Unakumbuka hilo?
Rekodi ya mabao mengi kwenye mechi moja.
Unalijua hilo? Walipigwa 6, wakapigwa 5, wakapigwa 4, wakapigwa 3.
Endelea na kahawa ndugu yangu. Endelea na kahawa ndugu yangu.
Mbona hilo unakimbia? Au na wewe ni utoporo? Au na wewe ni utoporo?
Kwa nataka uyataje yote yote mabao.
Sasa tunachokwambia tuna Haaland wa Bongo.
Haaland tena?
Haaland wa Bongo. Akiruka hivi, rasi zinaruka zinapepea, huwa anakamata karatasi.
Nani huyo?
Kibu Denis. Gospa.
Kwa hiyo sasa hivi Haaland tena.
Yule ni Haaland wa Bongo.
Kwa Tanzania tumefika huko tuna Haaland na tujui.
Yaani ndio hivyo, ndio timu inayoongoza kusajili wachezaji wameocheza ligi kuu ya Uingereza. Au hiyo habari hauna?
I say nimekuelewa.
Awe inakuuma. Alafu ndio timu inayoongoza kuuza wachezaji wengi nje.
Wataje?
Huwajui. Samatta amecheza ligi ya Uingereza, akacheza UEFA,
Ametoka Simba.
Akatoka Simba.
Mwingine?
Wako wengi nikikutajia huwezi kuwamaliza leo wala kesho.
Wanaweza wakafika mjini kabisa.
Wanaweza kafika mjini ukiwapanga. Mjini hapo karibu Shinyanga.
Sawa ndugu yangu. Bana tunamaliza malizia huko. Najua watu wapo wengi wanatamani kuongea wote na muda wetu ndio unakimbia. Mbona unakimbia mic? Mbona unakimbia mic? Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Ibrahim Rashidi.
Unaonaje dabi ya leo?
Dabi ya leo tumeshamaliza mchezo. Mchezo huo na mapema tu.
Mapema.
Wewe kumbuka tumeleta goalkeeper anadaka paka majungu ya watu. Yaani wewe goalkeeper matata.
Lakini hachezi leo ujue.
Hata kama hachezi tunamwamini yule dogo.
Yupo. Watu wapo wengi.
Enonga kama yule Kennedy Juma yupo. Kennedy Juma yule mtata yule.
Mtata sana.
Mtata.
Basi sawa. Bana ukiangalia upande wa pili, kameramani wangu atakuonesha upande wa pili ni tawi la wana Yanga. Nao huko pia tutaenda muda sio mrefu kwenda kuangalia kila ambacho kinazungumzwa na mashabiki wa klabu ya Yanga. Kwa hapa nimemaliza na mashabiki wa Simba, wapo wengi sana, tuwezi tukawamaliza, lakini wawakilishi wameweza kuzungumza kuelekea mechi hiyo. Mimi ni Geoffrey Kobeto, nyuma ya mic yupo Daniel. Endelea kutufuatilia vizuri, tupo ngadu ngadu mpaka itakapofika majira ya saa 1.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products, tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2. Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.